Karibu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa MTech. Leo ni kwa namna nyingine tena tunaendelea na mafunzo yetu yanahusu teknolojia ya simu na kompyuta. Kwa leo tunaangalia jinsi ya kupata blue tick au inaitwa blue badge au verification badge. Yaani ni kwa wingi tumeziona kwenye akaunti za watu maarufu mastaa. Sasa twende moja kwa moja, ni kwanza nikuonyeshe blue tick ni nini, zinafananaje, zina rangi gani. Tufungue katika mtandao wetu wa Facebook, lakini nakuomba subscribe, lakini pia jiunge na WhatsApp link iliyoko hapo chini ya description. Hii ni account yangu nilifungua siku ile kipindi cha hacking, lakini yani sio account yangu official, natumia tu kwa sababu ya elimu na mafunzo. Kama unavyoona hapo picha za MTech cha msingi, subscribe. Wewe utabonyeza kwenye account yako, yani kwenye profile yako, sawa. Lakini ngoja kwanza nikuelekeze watu ambao wenye blue tick. Kwa mfano hapo na type Rayvanny hapo, yani tunamtafuta mtu yeyote, yani nataka nikuonyeshe blue tick uzijue. Kama unavyoona hapo mbele ya jina Rayvanny hapo kuna tiki ya blue. Sasa tiki ya blue kaipataje? Yaani tunaona wanazo watu maarufu. Ngoja nizungushie kidogo hapo muione. Hiyo hapo, hiyo ndio inaitwa blue tick au tiki ya blue. Sasa je, inapatikana vipi? Lakini yani tumwangalie mtu mwingine, labda kwa mfano mtu kama Mbosso kwa mfano. Ngoja tumwangalie naye tuthibitishe kama naye anayo nani ya blue au ana, yani ndo yani kwa mnaozitaka kwenye akaunti zenu nitawaelekeza kupitia video hii. Kama mnavyoona hapo Mbosso hiyo hapo, blue tick hiyo hapo. Ngoja nizungushie hapo uone vizuri. Ndio hiyo hapo, hiyo ndo blue tick au inaitwa blue badge au verification badge. Ndio hiyo hapo. Sasa tumwangalie mtu mwingine wa mwisho, au tuangalie yani mashirika. Kwa mfano tuangalie CAF, shirikisho la mpira la CAF kwa mfano. Kwa mfano tuangalie CAF hapo. Kama tulivyotype hapo mnavyoona CAF wenyewe nani yake ndio hiyo hapo inayoonekana kwa pembeni hapo. Hiyo ndio inaitwa verification badge. Hiyo hapo ilionekana kwa CAF hapo. Hiyo nimeizungushia hapo. Sasa tusipoteze muda sana, nafikiri nyote yani mnazifahamu hizo, hizo ndizo zinaitwa verification badge. Sasa moja kwa moja nenda kwenye profile yako, yani nikisema profile nafikiri ni mnanielewa. Akaunti ni mpya nilifungua tu, basi nikuelekezee. Yani unafungua katika sehemu ya wasifu wako, yani kama hapo hivi mnavyoona hapa ni sehemu ya profile. Sasa unachotakiwa kukifanya, tunaangalia hapo pembeni hapo kuna vidoti vitatu nimevizungushia hapo, ngoja nivizungushie hivi hapo. Vidoti vitatu vinapatikana kwa pembeni hapo kama mnavyoona, vibonyeze. Njoo kwenye neno la mwisho kabisa limeandikwa copy link, hilo kabisa limeandikwa copy link to profile. Sasa ndio atakiwa kulibonyeza hilo neno la mwisho. Kama unavyoona hapo juu ameandika link copied, nilivyo copy hapo. Kwa hiyo rudi nyuma tena, ni kwenye simu yako, yani kwenye desktop yako hapo, rudi mwanzoni. Yani kwa unayetumia PC na kompyuta, sasa tafuta application ya Chrome au application ya Edge, yani application yeyote tumia tu inafaa, lakini yani iwe na uwezo wa kurequest desktop site ndio itafaa zaidi. Fungua Chrome yako kama unavyoona hapo, bonyeza new tab, yani itakuwa na muonekano huu hapa. Hasa unachotakiwa kukifanya wewe, bonyeza kwenye vidoti vitatu hapo hivi unavyoona, gusa kwenye neno limeandikwa desktop site, liguse hilo neno desktop site. Nafikiri mnanielewa. Njoo kwenye kutype hapo, andika facebook.com, type neno linavyosomeka facebook.com. Kwa mimi hiyo hapo hivi, utasubiri search ifunguke, na kuomba wewe mtazamaji wa nguvu subscribe katika channel kwa sababu tuna video nyingi zinafuata zinazohusu teknolojia ya simu na kompyuta. Haya.
Yani kama unavyoona hii ndio FB yangu nikifungulia Google, yani nikiwa nime request desktop site, yani tunaomba mfumo wa kompyuta kwenye simu, lakini kwa mwenye kompyuta haina haja ya kubonyeza desktop site. Sasa bonyeza vidoti vitatu hivi hapo vinavyoonekana hapo kwa juu hapo, na nafikiri mnaviona hivyo, yani kuna mistari mitatu kama hiyo hapo, unaona imeingia alama ya blue. Kwa hiyo imetuleta katika sehemu hii hapa. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya video yetu. Tukumbuke lengo letu, yani tunataka account zetu ziwe verified na Facebook, yani maana yake ziwe na blue tick au inaitwa blue badge. Sasa nakuomba tu wewe mtazamaji wangu wa nguvu subscribe katika channel hii. Kutokana na muda, ningeomba tufuatilie sehemu ya pili inafuata. Hii ni sehemu ya kwanza tunaelekeza, lakini sehemu ya pili yani tunaelekeza moja kwa moja kabisa ni jinsi ya kupata blue tick. Tutaiverify account yangu hii hapa, tumeiona kabisa ina blue tick. Na kuletea mafunzo haya naitwa Moses na hii ni MTech. Usikose sehemu ya pili inayofuata.